Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wazazi na watoto wao walibubujikwa na machozi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu walipofika mbele ya kamati ya Senate kuelezea madai ya ulaghai wa mamilioni ya pesa na kampuni ya First Choice iliyoko mjini Eldoret. John Wanyama alikuwepo na ana kina cha taarifa hiyo.
Ilikuwa huzuni na machozi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu.
Kwanza mambo ya
Wazazi walielezea machungu wanayopitia baada ya kuahidiwa kuwa watoto wao wangepata kazi katika mataifa mbalimbali ya ughaibuni, lakini miaka miwili baadaye hawajaenda katika mataifa hayo wala kurudishiwa pesa zao.
I was to go to UK through First Choice. Na we gave out 240,000.
Tukauza hiyo pikipiki na nikauza hiyo ng'ombe, nikisema mbele yenu ya kwamba mimi sikai na mzee sahi. Mzee alinifukuza akaniambia, umefanya watoto yangu wadogo hawakuli sababu ya kupeleka pesa yako kule Uasin Gishu.
Mi sina mzee, aliaka, ninang'ang'ana, ninamlipia, nililipa tu 250, lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana.
Seneta wa kuteuliwa Miraji Abdullahi amesema kuwa inashangaza jinsi mkurugenzi wa kampuni hiyo hajakamatwa na bado anaendelea na kazi hata baada ya vilio vya wakazi hao kaunti ya Uasin Gishu.
Haiwezekani, tunaenda tukirudi, hawa wameibiwa na wengine wanaendelea kuibiwa. Mimi nitaita huyu mama ni mwizi, kwa sababu hawa vijana kila wakikuja Nairobi na tikiti zao, mwenyekiti, hawapawi tikiti na mtu, wanatafuta haki yao ambayo tayari wameibiwa, na tunaongeza chumvi katika kile kidonda ambacho kimewapata.
It's really an embarrassment for us as North Rift. It's a shame.
Hii ilikuwa organized criminal enterprise from the word go. It looks like a mafia-like style of drug dealers of this world.
Kampuni hiyo ilifaa kuwapeleka vijana 10,000 katika nchi za Finland, Qatar, Poland, UK na Australia ambao bado hawajasafiri.
My brothers and sisters waliniambia uliuza ng'ombe ya mama, ukitaka kuua mama wacha akufe ndio ukule mwili.
Amwambia babangu, oh, siendi tena. Babangu akaanza kugonjeka mpaka nikapoteza babangu.
Chair, and I want to believe that National Employment Authority is the enabler of the con agencies in this country.
She's in cohorts with the NEA office in Eldoret. And we also request in this house, if possible, whoever is in charge of NEA Eldoret should be transferred here.
Zaidi ya watoto ama Wakenya ambao wamelaghaiwa ni watu 10,000.
Ni sakata ambayo imeacha maelfu ya vijana katika kaunti ya Uasin Gishu wakihangaika wakidai kuwa wamelaghaiwa mamilioni ya pesa na kampuni ya First Choice na sasa wanataka haki itekelezwe. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin.